Watoto wengi ukutana nao mashuleni, unauliza wewe umekuja kufanya nini hapa shuleni? Unatarajia nini katika hii shule?
Mm.
Baadaye wataka kuwa mtu gani? Anakuambia mimi sijui, mama tu amenileta, baba tu amenileta.
Mm. Mm.
Naona watu wengine wa majirani zetu waja skuli na mimi nimekuja skuli.
Mm. Na mimi naja.
Kwa hivyo watu wasoma na mimi nasoma.
Nasoma ni ada kwa hivyo.
Ni ada, ni desturi, ni mila, ni kitu cha kawaida.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini hajui kwa nini yuko shule.
Yuko shule.
Na mwanadamu kama hajui maana ya kile anachokifanya, anachokifanya hakipi maana, kwa sababu hakuambiwa maana ya kile kitu kinachokifanya.
Mhm. Kweli. Mm.
Kwa hivyo ni muhimu sisi kama wazazi kukalisha watoto wetu chini.
Mm.
Siku ile ya kwanza ile unampeleka mtoto wako nursery school, siku ile unamweleza ni kitu gani kinakufanya umpeleke nursery school badala ya kumweka nyumbani.
Mm. Mm. Mhm.
Ni kitu gani atafaidika nacho kule skuli ambacho hatakipata hapa nyumbani.
Eh. Nyumbani. Mm.
Ni kitu gani kitaongezeka na kufanya kukua kwake kuwe urahisi akienda shule kuliko akibaki nyumbani.
Nyumbani.
Sasa huyu mtoto akijua ile maana, mimi babangu amenipeleka shule kwa sababu mimi nina uwezo wa kuwa engineer.
Mm.
Kwa hivyo napelekwa shule niwe engineer, nyumbani siwezi kuwa engineer.
Engineer. Mm.
Babangu ama wazazi wangu wameniona naweza kuwa daktari, mimi naweza kuwa daktari, na nyumbani siwezi kuwa daktari, daktari ni lazima niende shule.
Mhm. Mhm. Shule. Mm.
Sasa mtoto akijengewa ile concept ya elimu ni nini, na hapa yataka tuwe na hadhari kweli kweli.
Mm. Mhm.
Kuna watu wengine wanasisitiza zaidi kwamba elimu itakupa kazi, elimu itakupa maisha bora, alafu mtoto anaangalia katika jamii yetu, anaona wale ambao hawakusoma ndio wanaendelea katika maisha, ndio watu wakubwa katika maisha, ndio watu bora katika maisha.
Mm.
Sasa kunakuwa na contradiction kwamba wazazi wangu wameniambia nikisoma nitapata kazi nzuri, nitapata maisha mazuri, lakini mbona katika jamii wenye maisha mazuri na mara nyingine hata wenye kazi nzuri sio wale waliosoma sana.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo tunapowaelezea watoto wetu tuwaeleze kwamba elimu by itself ni kitu cha thamani. Elimu haifungamanishwi na upataji kazi, elimu haifungamanishwi na utengenezaji pesa, elimu inafungamanishwa na maisha.
Mm. Mm.
Kwamba mimi nakupeleka wewe shule, wewe unaenda shule ili upate ujuzi, ufahamu na elimu ya kuyaishi maisha yako katika hali nzuri, ili uwe mtu ambaye utaweza kujitegemea siku za mbeleni.
Mm. Za mbeleni. Mm.
Kwa sababu bila elimu hutaweza kujisimamia.
Kujiendeleza, naam.
Kuna watu wengine walikuwa na pesa zao katika jamii zetu, lakini kwa ukosefu wa elimu zile pesa hawakuwa na ujuzi wa kuzizalisha.
Mm.
Zile pesa zikaingia katika mikono za accountants, mikono za mawakili, na family ilipogundua nusu ya rasilimali ya wazee wao imeenda kwa accountant, imeenda kwa wakili, kwa sababu mzee hakuwa na elimu, hakufahamu yale zile investment zinavyokwenda.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ah. Navo. Okay.
Kwa hivyo huyu mtoto wa kitajiri ukitaka kumtia motisha ni umueleze kwamba hii estate mlionayo nyinyi msiposoma itawatoka mikononi mwenu na ingie mikono ya watu wengine.
Mm. Ambao sio, naam.
Ni lazima nyinyi msome ili kusudi muweze kuihimili hii estate yenu na muipanue na iwe kubwa sana.
Mm. Mhm.
Mkifanya mchezo inaweza kusambaratika. Huyu ambaye hana senti, huyu mtoto ambaye ametoka katika family ya walalahoi, mbinu yake ya kumweleza maana ya elimu ni tofauti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huyu anaambiwa kwamba hii hali ya maisha tulio hivi sasa, unaona vile wazazi wako tunavoteseka, unaona ile nyumba tunayo tunavyoishi, unaona kile chakula tunachokula, unaona tofauti yetu na majirani zetu walioendelea.
Mhm. Yeah. Mhm. Mm. Mm.
Sasa wewe ndiye tizamio letu pekee, ni lazima ufanye bidii katika masomo ili kusudi na sisi tutoke hapa tulipo, twende pale ambapo tunastahili kuwepo.
Mm. Mhm. Tulipo. Mm.
Kwa hivyo katika kuieleza hii maana ya elimu, kila tabaka la familia ama la jamii ina mbinu yake ya kuelezwa thamani ya elimu.
Mhm. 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 Ya elimu.